Sasa nitakupa mfano tu. Mimi ukija pale mshipa wa moyo mmoja umeziba, uchunguzi kugundua kwamba mshipa umeziba milioni 2. Nikikuwekea vile vyuma wanaita stenti kuzibua milioni 6. Kwa ni milioni 8.
Ha?
Yeah.
Mm.
Milioni 8. Kwa hiyo sasa ipi bora, kupunguza kula wanga? Kwa sababu umesema point moja hapa muhimu sana. Watu wanafikia kwamba kula vyakula vya mafuta peke yake ndio vina. Hapana, hamna kitu hatari kama wanga.
Oh.
Hasa asubuhi chai na slice kama ulivyosema. Mimi sikumbuki hata bei ya mkate kusema za kweli.
Chapati tatu unaruka.
I'm serious about it kwa sababu sikumbuki lini nimekula mkate.
Chapati.
Yeah, okay. Ndio wanga wenyewe huo, Baby Kabaya. Kwa hiyo asubuhi chapati, vitumbua, maandazi.
Ngoja chapati, vitumbua,
Tena unasema bwana leo niko vizuri, leo nimepiga vizuri.
Niko vizuri. Piga zangu chapati tatu hapa.
Ikifika mchana wali au ugali.
wali.
Alafu saa zingine nimepita pita sehemu hapo watu wana, hey bwana kula wadona, kwa sababu wadona hauna nani, ambao ni jambo la kweli, lakini unatizama ile amount, ule ukubwa uliokula, unasema huyu anapoteza muda kwa sababu wanapozungumzia wanazungumzia nani kidogo. Sasa wewe ume nani ule jioni
Ndio ile ngumi aliyaleka yeye, alafu ukaweka sahani yako saa, ndio ile ngumi uliona ile, alafu
Amekuweka kidogo, amekuweka kidogo. Niwekee hizi ngumi tatu. Ndio najisikia mwanaume.
Alafu jioni tena wanga, na kama ulivyosema time za kula ni hizo saa 6 saa 7 usiku, kile chote kinaenda kukaa store.
unasikia
Kwa sababu unajua, na naomba ni wasikilizaji na nyinyi mnielewe vizuri. Samu, unakula kama vile kazi yako ni kubeba mizigo, kwa sababu wale ndio wanahitaji kilo calories nyingi. Wewe ni white collar, uko ofisini, uko hapa, kwa nini unakula nani?
Mbona kula hicho chakula?
Unakula sasa, wewe unatia full tank alafu unatoka hapa nani Clouds, unaenda hapa nini club yenu iko karibu hapa Escape One.
Escape one.
Na umejaza full tank, yale mafuta yatakaa. Lakini kama unajaza full tank alafu safari ni Ujiji Kigoma, then hiyo ina nani maana.
Bagamoyo. Ujiji kidogo.
Kwa hiyo logic yake is the same. Wewe unakula chakula kiasi hicho alafu unakuja kukaa hapa na peni una interview Janabi au unasoma vichwa vya habari,
Unasoma gazeti.
Piga zako chapati tatu.
chapati tatu. Kwa hiyo ulaji wetu, alafu na sukari bado iko hapo, unatia na sukari nyingi, ni hatari. Sasa ubovu ni kwamba sio kwamba unajiharibu wewe, unaharibu kizazi kinachofuatia. Kwa sababu wewe ukishakuwa mnene, mama yuko mnene, jinsi zinabadilika kwenye mwili. Kuna unapata jinsi sasa za mafuta nyingi, zile zinaitwa adipocytes. Kwa hiyo ndio maana mtoto ukimwona mnene unauliza hivi nani, baba au mama ambaye ni mnene? Kwa sababu sasa umetransmit genes kwenye generation inayokuja. Kwa hiyo sasa inaendelea. Ndo hatari ile, ndo hatari yake. Na genes zinakuwa modified. Yani mimi leo naweza kubadilisha genes zangu nikawa mnene kwa ninavyokula. Sasa nikija kupata mtoto hapati hizi genes unavyoniona mimi sasa hivi hapa, atapata genes mpya sasa za unene, kwa sababu mimi tayari nimeshakuwa mnene.
Zaona. Ndio maana tunaona mitoto siku hizi kama broiler kutokana na wazazi wao.
Exactly. Of course imetoka kwa wazazi. Imetoka kwa wazazi.
Mimi nilidhani kwamba kutokana na vyakula wanavyokula wao.
Kuna wale ambao watatokana na vyakula wanavyokula, lakini kuna wale tayari amezaliwa na kilo 4.
Na hapo tunashangilia, tunaona sawa.
Amezaliwa na afya.
Baby Kabaya anasema mashallah.
Mashallah, kweli hivyo, kweli. Mimi nimezana kilo 3.7, mashallah.
Mashallah, umeona, kumbe bahati mbaya unamtayarisha sasa mtoto kwenda kuingia kwenye soko la magonjwa yasiyokuambukiza.
Yaani kawaida. Ha. Na tunamtayarisha mtoto kuingia kwenye soko la magonjwa, ni profesa, yani jamani.
Na ndo lugha rahisi Kabaya kuelewa.
Hai, tunatayarisha mtoto kuingia kwenye soko la magonjwa.
Yasiyokuambukiza.
Ai.